Yes, bana, moja kati ya malalamiko ya mashabiki wengi wa soka ni kuhusiana na swala zima la waamuzi kwenye ligi yetu hapa nyumbani Tanzania, wengi wakisema ya kwamba VAR ndio suluhisho la makosa ambayo yamekuwa yakifanyika mara kwa mara kwa waamuzi wetu katika ligi yetu hapa nyumbani Tanzania. Nazungumzia ligi kuu ya wanaume, ya wanawake, lakini hata pia kwenye mashindano mengine kadha kadhalika, hata mashindano mengine ya mtaani, watu wanaamini kwamba waamuzi wetu wanaendelea kufanya makosa kila itwapo leo. Sasa mwarobaini ni kwamba VAR itaanza kutumika kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hilo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uwe wa kwanza kuendelea kuzinyaka taarifa zetu na kuenjoy kama ilivyo kawaida. Sasa muda sio mrefu kwa maana muda unaokuja baadhi ya mechi za ligi kuu Tanzania Bara zitaanza kuamriwa kwa usaidizi wa teknolojia ya video ya waamuzi. Hapa naizungumzia VAR. Hiyo ni kufuatia uamuzi wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, nazungumzia CAF, kuipa Tanzania vifaa vya VAR ambavyo vitafungwa katika baadhi ya viwanja. Yaani kuna vifaa ambavyo tayari CAF wameshavitoa na vifaa hivi vitakwenda kufungwa katika baadhi ya viwanja hapa nyumbani Tanzania. Akizungumza katika mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF unaofanyika pale Iringa, rais wa shirikisho hilo la soka la Tanzania Wallace Karia amesema maneno haya. Anasema niwape habari njema kuwa tumepata VAR kutoka CAF na hii ni mwendelezo wa uhusiano mzuri na CAF. Wataalamu wameingia jana kutoka kutoa mafunzo. Itafungwa katika viwanja vyenye standard, yani viwanja vyenye ubora ndio ambavyo vitafungwa VAR. Hapa nikitazama kwa haraka haraka uwanja wa Taifa Dar es Salaam unaweza ukawa na nafasi kubwa, lakini pia uwanja wa Azam Complex Chamazi nao pia unaweza kuwa katika mazingira ya karibu pia kufungwa VAR. Kwa hiyo amezungumzia hilo swala. Kamati ya waamuzi, kwa vile tumewapa jukumu la usimamizi, mtasaidia katika mafunzo na uzuri tunaye mkufunzi wa waamuzi CAF Liunda amemtaja hapa ambaye atakuwa mratibu wa hayo mafunzo. Karia amesema kuwa wanaangalia pia uwezekano wa VAR ama VAR kufungwa katika uwanja wa Amani pale visiwani Zanzibar, ikiwa ni katika kuhakikisha kwamba mchezo wa soka unaendelea kupata mafanikio hapa Tanzania, kwa maana Tanzania Bara, lakini pia Tanzania visiwani. Muda si mrefu tutaamuliwa kwa VAR, lakini waamuzi wa VAR ni waamuzi wale wale ambao wanachezesha michezo yetu. Je, makosa yatapungua kutokana na kuwepo kwa VAR kuanzia misimu inayokaribia kuja hapa, ama yatakuwa ni yale yale? Comment yako ni muhimu sana, weka chini hapo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, turn on notification kuwa kwanza kuzinyaka taarifa zetu, lakini pia itakuwa vyema ukiacha comment hapo chini. Asante, uwe na wakati mwema.